Karibuni sana wapenzi wa Kiswahili. Mimi naitwa mwalimu wa Kiswahili IYAKAREMYE Emmanuel, nawapa karibu sana. Leo tunaenda kusoma somo la Kiswahili ambalo mada ya leo ni maamkizi. Maamkizi kama muonavyo katika lugha ya Kiingereza tunasema greetings. Maamkizi ni nomino linalotokana na kitenzi kuamkia, yaani kujuliana hali. Wengi wanasema eti ni kusalimu, kusalimu, kujuliana hali. Kwa hiyo kwanza tuko na maamkizi ya wakati wa asubuhi. In English, morning time greetings. How to greet someone in morning time. Maamkizi ya wakati wa asubuhi. Maamkizi, jibu au itikio. Kwanza unaweza kumsalimu au kumwamkia mtu, mpenzi wako, rafiki yako kwa kusema habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Yaani yeye atakujibu kwa namna tofauti au kwa namna nyingi tofauti. Kwanza naweza kusema nzuri, nzuri. Kwa namna nyingine njema, njema. Kwa namna nyingine sawa, sawa. Usishangae mwingine akisema salama. Mambo hayo yote ni sawa kabisa. Mtu akisema habari za asubuhi, in English you can say how is the morning? How is the morning? You can say fine, okay and so on and so forth. Kwa namna nyingine unaweza kusema umeamkaje? Umeamkaje rafiki yangu? Umeamkaje mpenzi wangu? Umeamkaje mwanafunzi mwenzangu? Umeamkaje? Aha, yeye atakujibu nimeamka vizuri. Nimeamka vizuri. Nimeamka vizuri. Nimeamka salama. Nimeamka salama. Aha. Njia ya tatu, wengine wanaweza kusema sabariheri, sabariheri, sabariheri. Sabariheri, yeye mpenzi wake atasema masarinuri, masarinuri au aheri, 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 masariheri, aheri au masarinuri. Kwa hiyo katika wakati wa asubuhi unaweza kumsalimu mtu kwa kutumia njia tatu. Ya kwanza unaweza kusema habari za asubuhi, nzuri, njema, sawa au salama. Hayo yote ni majibu. Kwa njia ya pili, umeamkaje? Umeamkaje? Aha, nimeamka vizuri, nimeamka salama. Sabariheri, masarinuri au aheri. Aha. Maamkizi ya wakati wa mchana. Wakati wa mchana. Wakati wa mchana is like in English daytime greetings. Maamkizi ya wakati wa mchana. Daytime greetings. Unaweza kumsalimu mtu fulani kwa kusema habari za mchana. Habari za mchana. Habari za mchana. Kama ni saa 6 za mchana, saa 7, saa 8, unaweza kukutana na mtu sokoni, njiani, barabarani, mahali popote, ukasema habari za mchana mpenzi wangu, habari za mchana rafiki yangu. Kwa hiyo yeye atasema ni nzuri, ni nzuri, ni salama, ni njema. Au pia mwingine anaweza kusema ni shwari, shwari, ni shwari, ni njema, ni salama, ni nzuri na mambo mengine mengine. Aha. Wengine wanaweza kumwamkia mtu fulani wakati wa mchana, lakini kwa kusema umeshindaje, umeshindaje. Katika Kinyarwanda tunasema wiriwute, umeshindaje, umeshindaje. Aha. Yeye atajibu nimeshinda vizuri, nimeshinda vizuri, nimeshinda salama, nimeshinda salama. Kwa hiyo wakati wa mchana au daytime greetings, you can greet someone in Kiswahili kwa kusema habari za mchana, habari za mchana, umeshindaje? Majibu ni haya kama mnaona ubaoni. Kwa hiyo Kuna maamkizi ya wakati wa jioni. Maamkizi ya wakati wa jioni. In English you can say evening time greetings. Evening time greetings. Aha. Unaweza kumsalimu mtu kwa kusema habari za jioni rafiki yangu. Habari za jioni Juma. Habari za jioni Karisa. Habari za jioni mama. Kwa hiyo yeye atasema ni nzuri, ni njema, ni salama na mambo mengine. Kwa njia nyingine mtu anaweza kusema masaliheri, masaliheri, masaliheri. Hii ka haisemwi, tunasema masaliheri, masaliheri. Aha. Yeye atajibu masalinuli au aheri. Masaliheri, jibu ni masalinuli ali au aheri. Kwa hiyo tunaona maamkizi ya wakati wa asubuhi, maamkizi ya wakati wa mchana na maamkizi ya wakati wa jioni. Naamini kwamba nyinyi nyote mnajua. Aha. Hapa tunaenda kuona maamkizi ya wakati wa usiku. Maamkizi ya wakati wa usiku. Usiku ni wakumbushe kwamba usiku ni night in English. Usiku. Aha. Habari za usiku. Habari za usiku ni nzuri, njema, salama, sawa na mambo mengine. Aha. Alamsiki. Alamsiki. Alamsiki kama muonavyo hapa, alamsiki ni maamkizi ya wakati ya usiku, wakati wa kuagana. Unapotaka kumwaga mtu fulani, utasema alamsiki rafiki yangu. Jibu atasema binuru, binuru. Au anaweza kusema rara salama, rara salama, rara salama. Aha. Naweza kusema asante au na wewe pia. Lala salama, asante na wewe pia. Aha. Kuna aina nyingine ya maamkizi. Aina nyingine ya maamkizi. Unaweza kusema hujambo, hujambo in English hello, hello, hujambo, sijambo, sijambo. Aha. Uhali gani? Njema, salama, sawa. Aha. Hujambo, hamjambo, hamjambo, hamjambo. Tutasema hatujambo. Muraho, turaho. Hamjambo, hatujambo. Hajambo, mpenzi wako, hajambo. Hii hajambo ni maamkizi ya nafsi ya tatu. Mimi, wewe, yeye. Yeye hajambo, hawajambo kwa wingi. Aha. Salama, salama. Utasema salimini. Salama, salimini. Kwa hiyo hapa kuna tanbihi. Tanbihi. Ukimsalimu mtu mkubwa au mheshimiwa. Mheshimiwa. Mtu anayekuzidi kwa miaka, anayekuzidi kwa cheo na madaraka, yeye utasema unapaswa kumsalimu kwa njia mahususi ambayo ni utasema shikamoo, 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 kwa kumuonyesha kuwa unamheshimu. Utasema shikamoo baba, shikamoo baba, shikamoo kiongozi. Kiongozi tukumbuke kwamba ni mtu ambaye anapaswa kuheshimiwa. Aha. Shikamoo mwalimu. Mwalimu ni mtu anayekufundisha. Aha. Shikamoo mkurugenzi. Mkurugenzi in English we say director. Shikamoo mkurugenzi, shikamoo mwalimu, shikamoo kiongozi, shikamoo baba au na watu wengine ambao wanapaswa kuheshimiwa, tutatumia neno hili shikamoo, shikamoo, shikamoo. Aha, jibu ni marahaba. Marahaba, atasema marahaba. Kwa hiyo kuna maamkizi kulingana na imani ya mtu, imani ya watu. Kwa hiyo imani ni nini? In English we can say belief. Aha. Maamkizi kulingana na imani ya watu.
3.
Aha, maamkizi kulingana na imani ya watu. Aha, Waislamu wanapenda kusalimiana au kuamkiana kwa kusema asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Aha, jibu wa alaikum salama. Wa alaikum salama. Wakristo au dini la Wakristo la Kikristo wanasema asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Jibu atukuzwe milele na milele. Atukuzwe milele na milele. Asante sana, tunawashukuru sana kwa somo la leo. Kumbukeni kufanya subscribe ili uweze kupata masomo ya Kiswahili. Chao chao, tutazidi. Kwa heri.